إنما الأعمال بالنيات.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wameusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu zangu Waislamu, ningependa khutba yangu ya leo iwe ni nasaha au iwe ni wasia ama iwe ni mawaidha kulingana na uhalisia wa maisha tuliokuwa nayo saa hii. Sote tunakubaliana zama ambazo kwamba tuko nazo hivi sasa sio watu tu kushindana kwa kufanya machafu, bali sisi Waislamu tunaenda mbio kuyatetea machafu. Ndo hali ambayo kwamba tumefikia hivi sasa, na hali tuliokuwa nayo zaidi saa hizi, wengi wetu tunawafundisha watoto wetu wasikeuke mipaka yale mambo yaliyokatazwa na serikali, lakini hatuwafundishi watoto wetu wasikeuke mipaka mambo yaliyokatazwa na Allah jalla fi'ala. Ndio ukaona sisi kutokea masiku za vishogoni, mashehe wetu, wazee wetu walikuwa kila wakati wakiongelea jambo hili ni haramu halifai, mugoka ni haramu haufai, miraa ni haramu haifai. Lakini wengi katika vijana ilikuwa wasikilizi wala hawatuelewi, hata kama tutatoa aya na hadithi hayafahamiki. Ndio maana leo wengi tunaenda mbio serikali, kama ni gavana akataze miraa, kama ni gavana akataze mugoka. Hiyo peke yake ndo njia tumeona yawezekana vijana wetu wakaachana na hivi vitu vya haramu. Saa hizi tunawajenga katika mentality ya kuwa na tahadhari na kile kilichokatazwa na serikali ya dunia, lakini hatuwi na tahadhari na kile kilichokatazwa na serikali ya mbinguni ya Allah tabaraka wa taala. Ndo maana leo nimependa tunasihiane. Allah tabaraka wa taala ndo ametuumba sisi, na lengo la kutuumba sisi ni ili tumwabudu yeye. Ametuumba ili tumwabudu, tunamwabudu kwa kuwa ametuumba. Ukiulizwa ni kwa nini unamwabudu Allah, ni kwa kuwa Allah amekuumba. Ni kwa nini Allah amekuumba? Ili nipate kumwabudu. Lakini yule ambaye kwamba ametuumba, ametupatia uzima, ametupatia afya, ametupatia hasiha, ametupatia uwezo. Leo kuna wengi wako mahospitali, chakula tumboni mwao kinaingizwa na pipe, hawawezi tafuna. Lakini sisi tunaweza kutafuna, tunatafuna kile asichokipenda Mungu kwa uwezo aliotupatia Mungu. Tunaelekea wapi? Ndio kamaona Allah tabaraka wa taala katika Qur'an akitaka kumnasihi na kumbadilisha na kumwelekeza kiumbe wake, anasema ya ayuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim, ewe binadamu, ni kitu gani kimekulaghai kikakuguri hadi ukamwasi Mola wako mkarimu? Allah ni mkarimu zaidi ya wakarimu wote. Na mimi mara nyingi napenda kupiga mfano wa wazi. Leo mtu yoyote katika binadamu akikufadhili kwa njia yoyote, akakusimamia kula kwako, akaisimamia fizi yako, akakusimamia renti yako, akakusimamia matibabu yako, akakusimamia nyumba yako, akakusimamia mahitaji yako, wallahi mtu huyo akikuamrisha jambo lolote utasema si uungwana mimi kumaasi. Pamoja na kuwa labda amekufanyia haya yote ili wewe uwe ndo mkia wake na mtumwa wake, ana maslahi fulani na wewe, lakini utakubali kumtii kwa hali yoyote ile, kwa sababu amenifadhili, amenikirimu. Je, Allah tabaraka wa taala, mimi na wewe kijana wa Kiislamu tujiulize, ametukirimu kwa mambo mangapi na mpaka leo anatukirimu? Mbona binadamu kwa machache anaotukirimu nayo tunakubali kumtii, lakini Allah kwa mengi aliyotukirimu nayo tuko tayari kumaasi. Kwa afya aliyotupatia yeye Allah, kwa viungo alivyotupatia yeye Allah.
Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema falyanzuri linsanu mimma khuliq, aangalie binadamu ameumbwa na nini. Ndio maana mtu mwema amemwambia mwenzake anayemwasi Allah, akafarta billadhi khalaqaka min turab thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Hivi wewe unamkufuru yule aliyekuumba wewe kutokamana na mchanga, kisha kutokamana na sperm, kisha akakufanya wewe ni mtu mkakamavu uliokamilika. Naye ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sisi tuwafundishe watoto wetu alichokikataza Mola wetu ndiyo tunatakikana tukimbie kukiacha, sio kinachokatazwa na serikali ndio tuende mbio kukiacha. Na wala simaanishi tukeuke serikali maamrisho yao, wala simaanishi tuwaasi wao, lakini inamaanisha kwamba serikali iliyomiliki serikali ya ulimwengu mzima ya duniani na ardhini ni Allah tabaraka wa taala. Sisi mara nyingi tunasema mkono wa serikali ni mrefu, lakini kuna mahali mkono wao pia haufiki. Lakini hebu jiulizeni, Allah tabaraka wa taala sehemu gani yeye uwezo wake hawezi kuamua chochote kikafanyika? Kila mahali Allah ana uwezo wa kila kitu, ana uwezo wa chochote kuweza kufanya. Ndio ukaona mwenye hekima wakati anamnasihi mtoto wake Luqman alimwambia, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ewe mtoto wangu, ikiwa kutakuwa na chembe chembe, dharra, kitu kidogo, kiwe juu ya jabali, juu ya jiwe kubwa, au iwe juu mbinguni au iwe ardhini, Allah yuiona na atakuja kuileta hakuhisabie nayo siku ya Kiyama. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah atakuhesabu na hilo dogo baya ulilolifanya ama dogo zuri ulilolifanya, kila kitu utahesabiwa nacho. Ndo maana makafiri siku ya Kiyama hawatalalamika kwamba wameongezewa mambo ambayo kwamba hawajafanya au wamepunguziwa mambo waliofanya. Kitakachowafanya washangae ni kuwa madogo na makubwa tuliyoyafanya yote yanapatikana. Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Hichi kitabu kina nini? Hakuna dogo wala kubwa isipokuwa kimehifadhiwa ndani ya kitabu hichi. Kila kitu kiko ndani. Yote walioyafanya wataletewa wayaone wao wenyewe, kisha waambiwe kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Leo wewe unaweza jihisabu mwenyewe, kuihesabu nafsi yako. Tuwafundishe watoto namna hii. Ndo maana watoto waliopewa tarbia hii walijua jambo lisilofaa nitaliwacha, sawa nikiwa mbele ya babangu, sawa nikiwa nyumbani kwangu. Jambo lisilofaa nitaliwacha, sawa niko mbele ya macho ya serikali, sawa siko mbele ya macho ya serikali. Maadamu jambo hili haliruhusiwi na Allah tabaraka wa taala, mimi naliwacha. Lakini subhana malikil quddus, leo utapata wengi ambao kwamba ni misingi na ni asli ya biashara hizi mbaya mbaya, hasa kwa upande wa miraa, sio watu Waislamu, lakini wanaotetea, wanaopiga debe, wanaoulizwa vijana wa Kiislamu wasemaje kuhusu mambo haya, wakamwambia haiwezekani, wazee wetu walikuwa wakila, wajukuu walikuwa wakila, na sisi twala. Ikiwa mkudhurika ungedhurika wao mwanzo. Itawezekana vipi wao hawajadhurika, sisi tudhurike? Sisi vijana wa Kiislamu ndio tukimbilia mambo kama haya, wakati dini yetu ni dini imesema Allah anawahalalishieni vitu ambavyo kwamba ni vizuri, wayuharrimu alaykum alkhaba'ith, na anawaharamisheni vitu vibaya, vitu viovu. Billahi alaikum, tukihesabu leo vitu vizuri na vibaya hivi ambao kwamba wengi katika sisi vijana tunatumia na kula, je, ni vizuri ama ni vibaya? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ndo ametuumba kutokea tuko wadhaifu, akatupa nguvu na ataturudisha kwa udhaifu. Hii hali yote tuliyopitia ni kwa kudra zake na neema zake. Tusimwasi yeye baada ya haya yote. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba. Allah kawaumbieni nyinyi kutokea ni madhaifu wadogo mno, kisha baadaye akawapatia nguvu, ukawa kijana mashallah umekamilika vizuri. Leo mtu yafanya bidii ale kwa sababu yuko na date na demu wake, nipate nguvu vizuri, aitishe supu ya pweza aipige vizuri, kwa sababu atakwenda kumwasi Allah tabaraka wa taala. Nguvu Allah ndo amekupa, kisha baada ya hapo utarudi katika dhufan wa shaiba, udhaifu na uzee utakukumba. Kinachotakiwa ni kila wakati ujue kuwa Allah tabaraka wa taala kwa rehma yake na ukarimu wake ana uwezo wa kukufanya chochote. Inni fa'alun lima yurid. Lakini tunamuasi, wakati tunapomuasi bado anatuangalia kwa jicho la rahma, na yajua mja wangu yaniasi. Tunaingia vyumbani tukifunga mlango tukimwasi yeye, na kwa rehma yake bado anafanya oxygen inapenya katika vyumba vile tunavyomwasi yeye, na tunapumua bila wasiwasi, wakati kuna wengine mahospitali wanapumua kupitia oxygen wanazolipia. Hii yote ni kuonesha rehma ya Allah ilivyokubwa. Ata'naka ya Rabbana fashakartana wa asainaka faamhaltana wa in udna ilayka qabiltana. Tumekutia Mola wetu ukatushukuru wakati ni wajibu wetu tukutii, na tumekuasi ewe Mola wetu ukatupatia muda wakati uko na uwezo wa kutuangamiza. Si yeye Allah tabaraka wa taala amesema akiwa atataka yastabdilkum wa yati biqaumin akharin, ikiwa yuwataka anaweza waangamiza nyote awaolete viumbe wengine, watu wengine kando na sisi, wala hiyo haimtii hasara wala haimdhuru chochote, lakini bado anatupatia muda kwa kutuhurumia na kutuangalia na jicho la rahma. Subhana malikil quddus. Je, sisi tunatambua neema kama hii ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ameweza kutupatia? Wewe pale unapomwasi Allah kwa mikono, kwa miguu, kwa macho, wafahamu kwamba kuna viumbe Allah amewaumba ni binadamu na mikono hawana, ni binadamu na macho yao wako nao, ni macho ndio, lakini hayaoni, masikio wako nayo lakini hayasikii. Ndo Allah sema kul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allah yatikum bih unzur kayfa nusarrifu al-ayati thumma hum yasdifun. Waulize Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akichukua masikilizi yenu msisikie tena, macho yenu msione tena, apige muhuri katika nyoyo zenu zisifanye kazi, ni Mungu yupi mwingine atakayewapatia? Tunajua Allah ndo ametupa haya yote, lakini je, tunamshukuru Allah kwa neema hii? Qul huwa alladhi anshaakum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Yeye ndo amewaumbeni akawatoeni katika ardhi na akawajalieni mkawa na masikilizi na macho yenye kuona na nyoyo, lakini ni wachache wenye kushukuru kwa neema hizi ambazo kwamba tumepewa na Allah tabaraka wa taala. Ndo mmoja katika waja ilikuwa akitubia na akirudi kwa Allah kuomba msamaha, akasema maneno mazuri sana kumwambia Allah tabaraka wa taala, anta alladhi sawwartani wa khalaqtani wa hadaitani li shara'i al-imani anta alladhi at'amtani wa saqaitani min ghairi kasbi yadin wala dukkani anta alladhi awaitani wa habawtani وهديتني من حيرة الخذلان وزرعت لي بين القلوب مودة والعطف منك برحمة وحنان ونشرت لي في العالمين محاسنا وسترت عن أبصارهم عصياني والله لو علموا قبيح سريرتي لأبى السلام علي من يلقاني ولأعرضوا عني وملوا صحبتي ولبؤت بعد كرامة بهواني لكن سترت معايبي ومثالبي وحلمت عن سقطي وعن طغياني Falakal mahamidu wal madaihu kullaha bikhawatiri wa jawarihi wa lisani. Ewe Allah, wewe ndo umenipatia sura mimi, ukaniumba mimi, ukaniongoza mimi kwa sheria hii yenye imani. Wewe ndo umenilisha, wewe ndo umeninywisha bila mimi kufanya bidii yoyote wala kuchuma chochote. Wewe ndo umenipatia makazi, wewe ndo umenijalia niinuke kutokea niko chini, wewe ndio umeniongoza mimi nikakosa kubabaika katika maisha haya. Wewe ndo umezalisha na umemeesha mapenzi ya waja wako juu yangu, na wewe ndio unanihurumia mimi na kunimiminia rehema zako, na umeeneza Mola wangu mazuri yangu kwa viumbe, na ukawastiri macho yao hayajaona mapungufu yangu na madhambi yangu. Na hapa Mungu, wewe Mola wangu, lau watajua machafu niliyokuwa nayo mimi, angekataa kunisalimia yoyote anayekutana na mimi, na wangenipuuzia na wakaketi mbali na mimi na wakachukia kusuhubiana na mimi, na ningepata udhalilifu baada ya kukirimiwa. Lakini Mola wangu umestiri yote haya mapungufu yangu na ukawa mpole kwangu kwa makosa yangu niliyokuwa nayo. Basi sifa zote njema na shukurani zote zinakustahiki wewe kutoka ndani ya nyoyo zangu. Pale unapoketi wewe, kumbuka kuwa Allah tabaraka wa taala alishakwambia alam ya'lam bi anna Allah yara. Hivi hamjui kuwa Allah tabaraka wa taala yuaona yote tunayoyafanya? Ayahsabu al-insan an lam yarahu ahad, hivi anadhania binadamu haonekani na yoyote? Tujue Allah tabaraka wa taala yotuona yale tunaoona aibu wazazi wetu waone tukiyafanya, ni aula tuone aibu Mola wetu yuaona aliyekuwa sisi tunayafanya. Usiketi wewe ukasema maadamu hapa sionekani mimi nitafanya ninachotaka. La, kuna siku yote yatafichuka, yauma tubla sarair, siku ambayo kwamba siri zote zitaweza kudhihirika na kuonekana. Ana alladhi ughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-maasi wa aynu Allahi tandhuruni ma ahlama Allahu anni hina amhalani waqad tamadaytu fi dhanbi ilahi waqad tamadaytu fi dhanbi wa yasturuni. Mimi ndo yule mja ambao kwamba nafunga milango yote na kujitahidi kumaasi Allah wakati Allah ananiangalia mimi. Ni vipi upole kiasi gani na rahma kiasi gani aliyokuwa nao Allah tabaraka wa taala wakati aliponipatia muda mimi. Tusikie vijana wenzangu, kuna kijana mmoja anaitwa Yunus. Kijana anaitwa Yunus anaelezea kisa chake. Kila wakati akipewa mawaidha hawaidhiki. Wa in tad'uhum ila alhuda la yasma'u, ukiwaongoza ukiwaelekeza huu ndio uongofu hawasikii. Wa in yarau sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yarau sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila. Huyu Yunus ilikuwa ni sawa sawa na vijana ambao kwamba wakiona barabara ya uongofu hawaifuati, lakini wakiona barabara ya upotevu hiyo ndio inakuwa ni barabara yao ya kuishika. Yunus anasema nilikuwa nikinasihiwa, nikielezwa, nikifahamishwa, lakini sitaki kusikia mimi. Mimi ni kijana, lazima nijivunie kwa ujana wangu na nijivinjari kwa kuwa mimi ni kijana nina uwezo. Anamwasi Allah kwa kila njia. Anaweza amka alfajiri awai kazini, lakini hawezi kuamka alfajiri awai msikitini. Na hivi ndivyo ilivyo leo. Watu wanajazana kwenda kuwafanyia watu kazi zao, lakini hawajazani kuja kumshukuru Allah aliyowaamsha salama na kuwapatia uzima, wakati kuna wengine wamelala hawajaamka tena. Siku hiyo yusikia adhana inaadhiniwa, Yunus ameamka, yuenda shughuli zake, watu wanaenda kuswali, yeye yuona hao watu wanapoteza muda wao, yuashughulika na mambo yake tu. Kila siku yusikia mnadi wa Allah anamuita hayya ala salah, hayya ala alfalah, na aje kuswali.
Kila siku yaambiwa hii haifai, Allah amekataza, na hataki kusikia. Kila siku yaambiwa Allah ameamrisha hivi, hayuko tayari kufanya. Siku hiyo ametoka alfajiri na mapema, yuaenda mishe zake, shughuli zake. Bahati mbaya akivuka barabara, gari limemgonga Yunus. Vijana wametoka kujivinjari huko club, wametoka kufanya mambo yao huko club, maasi. Ilikuwa wanatoka fasta fasta wawahi. Yunus yuavuka ghafla bimvuu, gari limemgonga Yunus. Wale wakaja kumwangalia Yunus yukoje? Wanamwangalia Yunus, wanampata Yunus hawezi fanya chochote, damu zinatoka kila mahali. Wanajaribu kumgusagusa, waongee naye, wajue ni mzima au ashakufa, lakini hakuna majibu yoyote wanaopata. Wakasema huyu tayari ameshakufa. Na hapo imekaribia alfajiri, hakuna mtu barabarani, huyu tayari ameshakufa. Lakini kumbe Yunus hajakufa, isipokuwa ameparalyze kiukamilifu, kila kitu ameparalyze. Ameparalyze mpaka sauti yake hawezi itoa kuambia wale wenzake naumia au mimi niko hai. Damu za mwaika, Yunus hawezi fanya chochote, hawezi ongea chochote. Basi wale wakasema suluhisho pekee la kufanya ni huyu jamaa tumbebe. Ilikuwa karibu hapo kuna barabara ya treni inayopita hizi treni za kawaida. Wakasema tumweke na tumlaze katika ile barabara, ikipita treni mkanyage, afilie mbali, itajulikana ni treni imemkanyaga, si sisi tunamuua. Yunus asikia yale maneno yote anaongelewa, lakini hawezi fanya chochote wala hawezi kutoa sauti. Basi wameshirikiana vijana, wamembeba, wamemweka pale katika barabara ya treni ili akanyagwe na treni afilie mbali. Haraka haraka vijana wameenda zao. Yunus ambakia pale, hawezi kugeuka wala kufanya chochote, hawezi hata kutoa sauti, labda anayepita karibu asikie kuna kitu. Ambakia pale, wafikiria ni mara ngapi ilikuwa kinasihiwa hataki kuelewa, ni mara ngapi ilikuwa akipewa mawaidha hataki kusikia, ni mara ngapi adhana inamuita msikitini lakini hataki kuitikia adhana hiyo, lakini adhana ya shetani vilabuni, mahali ya maasi ilikuwa Yunus akienda. Yuwafikiria haya yote, mwisho akaamua aongee na nafsi yake, akijua kwamba Allah tabaraka wa taala, rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, yeye Allah ni mjuzi zaidi kwa yale yaliyoko ndani ya nafsi zetu, akijua inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum, Allah anajua yale yote yaliyofichika katika vifua vyetu. Akaamua kuongea na Mola wake, e Mola wangu, wewe ndio unasikia mlio wa pigo la moyo katika kifua changu, wewe ndio unasikia sauti ya mdudu chungu, naomba usikie kilio changu, ninusuru kunitoa katika janga hili, na kuahidi Mola wangu sitarudia tena niliyokuwa nayafanya, nisaidie mimi ewe Mola wangu. Kumbukeni Yunus anasema haya yote kwa nafsi yake, hana uwezo wa kutoa tena sauti kuongea chochote. Haya yote anasema kwa nafsi yake, akiwa na yakini kwamba Allah juu ya mbingu ya saba, juu ya arshi yake atamsikia yeye anayoyasema, hata kama hajatoa sauti. Mara kimuujiza Allah, kwa rehma ya Allah, Yunus akaweza kuitoa sauti ile ya kuumia. Yopiga fujo Yunus. Kuna mtu yuko karibu yupita, kasikia fujo. Fujo ya nini? Wacha niende kaangalie. Treni iko karibu kufika. Huyu mtu ameweza kufika, kaona Yunus yotoa madamu pale, amemwaika damu, ameumia, amekuja kumsaidia haraka, amemtoa. Hajiwezi Yunus, haraka haraka amempeleka hospitali. Yunus amefikishwa hospitali, yualia, yuatoa machozi, si kukulia kwa majuto, yualia kwa furaha. Ni namna gani rehema ya Allah ni kubwa! Ni mara ngapi nimeelekezwa kwake na mimi nilikuwa nampuuza. Ni mara ngapi nimeitwa ni mwabudu na mimi nimekataa. Lakini pamoja na hayo yote bado Allah tabaraka wa taala amenirehemu mimi na kusikia kilio changu mimi, pamoja na kuwa nimetoka nyumbani watu waswali na mimi nilikuwa naenda shughuli zangu. Ya jamaa, turudini nyuma, tubadilikeni, tuamue kuyafanya yale ambayo kwamba yatamridhisha Mola wetu. Ni mangapi tutakayoyafanya kumasi Allah yanatufurahisha? Maasi yoyote tunayoyafanya Yanatupatia furaha na utamu muda mchache, lakini baadaye tunabakia na majanga na dhiki na mikosi ambayo kwamba tunaishi nao kila siku. Ikiwa kweli tunahitajia utulivu, tunahitajia saada, tunahitajia furaha, hatutaipata isipokuwa kwa kumtii Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barr. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, sisi hatutaishi milele hapa duniani, na kuna siku lazima tutaondoka hapa duniani. Na mimi na wewe sote tunaamini kwamba tukirudi kwa Allah ni lazima tutahesabiwa kwa yale tuliyoyafanya. Sasa tujiulizeni hivi sasa, yale tunayoyafanya yanaturidhisha sisi wenyewe kabla kumridhisha Mola wetu? Kisha baadaye tujiulize kwa yale tunayoyafanya, je, tukienda kwa Mola wetu tutakirimiwa au tutaadhibiwa? Je, ni haki na ni sawa Allah anayetukirimu kwa kila njia tumlipe kwa maovu tunayoyafanya? Na hakuna chochote ambacho kwamba Allah ametuamrisha isipokuwa kwa faida yetu. Hakuna chochote Allah ametukataza isipokuwa madhara yatarudia juu ya nafsi yetu. Na hakuna yoyote aliyefaidika kwa kumasi Allah, wala hakuna yoyote aliyepata hasara kwa kumtii Allah. Ni sisi turudi kwa Allah tabaraka wa taala. Huko ndipo tutakapopata raha ya ukamilifu. Huko ndiko tutakapopata kila kizuri tunachokihitaji. Wala tusikubali kulaghaiwa na ujana wetu, wala tusikubali kulaghaiwa na dunia duni ambayo kwamba tunaishi juu yake. Kuna wengi waliotangulia kabla yetu wameshaondoka, na sisi pia tutaondoka kama walivyoondoka. Sasa kinachotakiwa ni sisi tubadilike kwa muda huu tuliopewa, kwa sababu wale waliotangulia makaburini wanatamani laiti watarudi duniani waswali tu rakaa moja, sijida moja peke yake, Allah waruzukie kwa hilo. Lakini sisi tuliokuwa duniani tunamsujudia Allah Ijumaa mpaka Ijumaa, kwa wale ambao kwamba wana afadhali, na wengine hata hiyo Ijumaa pia hawana muda wa kuja msikitini kuswali. Hizi nyoyo zetu zimekufa kabla hatujavishwa kafani. Kwa hiyo tuwanie kuzifufua kabla hatujavishwa kafani, kwa sababu baada ya kufishwa kafani hatuwezi tena kufufuka tena tukarudi duniani. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, mpaka ikimfikia mmoja wenu kifo usema, ewe Mola wangu nirudisheni mimi ili nifate kufanya mema. Tuhisabuni nafsi zetu waja wa Allah, kila mmoja na mapungufu yake, na huenda mapungufu yangu yakawa ni mengi kushinda nyinyi mnaonisikiliza. Lakini kinachotakiwa ni tumuombe Allah kama alivyotustiri bila kumuomba stara yake, atusamehe baada ya kumuomba msamaha wake. Namaliza na mashairi haya mazuri. Anasema mmoja katika washairi wakati anapotubia, anasema hasabtu nafsi lam ajid liya saliha illa rajai rahmatar rahmani wa wazantu a'mali alayya falam ajid fi al-amri illa khiffata al-mizani wa dhalamtu nafsi fi umuri kulliha wayhi idhan min waqfati ad-dayani ya ayuha al-ikhwanu inni rahilun mahma yatil umri fa inni fani ya rabbi in lam tarda illa dhatuka man lilmusii almudhnibi alhayrani ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani ya man idha qultu ya maulaya labbani ansa wa tadhkuruni fi kulli naibatin fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Anasema nimehesabu nafsi yangu sijapata jema japo moja nililolifanya, isipokuwa mimi nina matarajio ya rahma zako ewe Rahman Allah, na nimepima amali zangu juu yangu sijapata katika amali yangu isipokuwa khifatul mizan, yani amali yangu njema ni ndogo sana, movu ni nyingi sana.
Nimeidhulumu nafsi yangu kwa mambo yote ninayoyafanya. Ole wangu mimi siku nitakaosimamishwa mbele ya Allah kuhesabiwa. Enyi ndugu zangu, hakika mimi nitaondoka hapa duniani, hata kama umri utakuwa mrefu vipi, mwisho nitamalizika. Ewe Mola wangu, ikiwa hautamridhia isipokuwa mcha Mungu, je, sisi watu waovu tuliokuwa na madhambi na tumechanganyika katika dunia hii, ni nani mwingine zaidi yako tutakaomkimbilia? Ewe peke yako katika ufalme wako usiokuwa na mshirika na wa pili. Ewe ambao kwamba nikisema ewe Mola wangu na nikukuita wewe unaniitikia mimi, ninajisahau nikikuasi wewe, lakini wewe unanikumbuka mimi mja wako katika matatizo yote ukawa ni mwenye kunitatulia. Vipi nitakusahau wewe ewe Mola wangu ambao kwamba haunisahau mimi mja wako? Tusimsahau Allah tabaraka wa taala ya jamaa. Turudini kwa Allah tabaraka wa taala, tujitakase kwa yale madhambi yote ambayo kwamba tuko nayo sisi. Wa anibu ila rabbikum waaslimu lahu min qabli an yatiyakum al'adhabu thumma la tunsarun. Rudini kwa Mola wenu mujisalimishe na kumwomba msamaha yeye Allah kabla ya kuwafikieni adhabu, kisha tusipate kitakachotunusuru na atakayetunusuru mbele ya adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla ath-thabit ba'da al-maut. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم إنا نسألك من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، سرها وعلانيتها، أولها وآخرها. اللهم اغفر لنا جدنا وهزلنا وخطأنا وكل ذلك عندنا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.